Na mbunge wa Starehe Charles Njagua ameomba msamaha kwa Wakenya na mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino baada ya ugomvi kuzuka kati yao katika makao ya bunge hapo jana. Ugomvi huo ulizuka baada ya Owino baada ya ugomvi, kisa hicho kinasemekana kuanza baada ya kuzozana kuhusiana na suala la kumheshimu Rais Uhuru Kenyatta.
Jana katika majengo walirushiana mvua ya ngumi waheshimiwa Babu Owino na mwenzake Charles Kanyi. Kanyi alihisi kuwa Babu hamheshimu Rais Kenyatta na baadaye kivumbi kikafutika ghafla baina yao. Lakini siku moja baada ya mzozo huo wa nguo kuchanika, Njagua ameamua kujisafishania.
I want to take this opportunity to apologize to Kenyans and the great people of Starehe, because I know they didn't elect me to come fight in parliament, even though we didn't fight. To tell my good friend Babu Owino, if I did something wrong, I'm sorry. And we can be friends again and work on representing the youth of this country.
Kwa mujibu walioshuhudia ugomvi huo, Njagua alimfuata Babu Owino kwenye kituo cha wanahabari bungeni baada ya Owino kusema kuwa Rais Uhuru Kenyatta ni rais mshikilizi.
Honorable Babu Owino as a friend, to talk to him and tell him to respect the presidency. For me talking to him, I expected he would listen to me as a colleague, as an age mate.
Lakini hata baada ya wafanyikazi bungeni kuwatenganisha wawili hao, Njagua na Owino waliamua liwe liwalo na kupeleka ugomvi wao nje ya kituo hicho. Hata hivyo, ni ugomvi uliowapa askari hapo kazi ya ziada, kwani waliwatenganisha tena. Baada ya kujipata katikati ya ugomvi huo, mbunge wa Embakasi Kati Benjamin Mwangi amekashfu vikali kitendo hicho.
It is not good for a youth leader to abuse the presidency. Even if hapendi Uhuru Kenyatta, I believe he should have respect for the office of the presidency.
Hata hivyo, wawili hao watafika mbele ya kamati ya masuala ya nidhamu. Raquel Muigai, KTN News.